Tuchukue fursa hii sasa kutangaza viingilio vya mchezo huu wa fainali wa kombe la shirikisho la CAF. Tutaanza na tiketi zetu za Royal ambazo mara nyingi mmekuwa mkizisikia tukitangaza tiketi za Royal ambazo ndani yake kumekuwa na package tofauti tofauti. Wananunua zile tiketi wanapata kupata jezi, wanapata usafiri escort kutoka hoteli ambayo inachaguliwa kuja uwanjani, lakini pia wanapata nafasi ya kupata wanasema chakula kwenye ule muda wa mchezo. Sasa hii tiketi ya Royal kwa kuwapa tu exclusive, hawa watu wetu wameshapata jezi nyingi sana za Yanga, jezi za nyumbani, jezi za kimataifa washapata sana. Kitu pekee ambacho hawana ni zile jezi za ubingwa ambazo mliona hapa namba 29, mabingwa mara 29. Jezi zile zipo chache sana. Kwa hiyo hawa watu wa Royal package yao itakuwa na ile jezi ya ubingwa ambayo Young Africans walivaa kwenye mechi dhidi ya Dodoma Jiji pale Chamazi. Kwa hiyo tiketi ya Royal ni shilingi 150,000. Tiketi ya Royal ni shilingi 150,000. VIPA, na hapa ieleweki ndugu yangu, VIPA tunategemea kuwa na ugeni mkubwa sana, ugeni mkubwa mno, kwa sababu hii mechi ni mechi ambayo sisi tunawakilisha Tanzania, East Africa, Afrika ya Kati, Magharibi huko na kusini mwa Afrika. Sisi Yanga Benjamin Mkapa siku ya Jumapili tutawakilisha watu wote hao. Kwa hiyo tutakuwa na ugeni mkubwa sana. Kuzungumza haya maana yangu ni kwamba tiketi ya VIPA kwa wale ambao wenyewe ni ma VIPA hazitakiwi kuchelewa, zitaisha mapema, ukose wa kumlaumu. Hii tiketi ya VIPA itauzwa shilingi 100,000. Tiketi ya VIPA itauzwa shilingi 100,000. Tiketi ya VIPB, tiketi ya VIPB itauzwa shilingi 30,000. VIPA 100,000 kwa upekee wake. Na hii VIPA kitu ambacho kitaongezeka safari hii, ile accommodation ya msosi ambao wanaipata Royal, na wewe wa VIPA safari hii utakula. Umeelewa? Yaani kuna accommodation imeongezeka hapo kwenye watu wa VIPA. Kwa hiyo VIPB ni shilingi 30,000, VIPC ni shilingi 15,000 na mzunguko ni shilingi 5,000. Mzunguko ni shilingi 5,000, VIPC ni shilingi 15,000, VIPB ni shilingi 30,000, VIPA ni shilingi 100,000. Hivi ndio viingilio vya kuiona Young Africans, vya kuona mchezo wa hatua ya fainali wa kombe la shirikisho la CAF. Nimewambia mchezo utapigwa siku ya Jumapili hapa Benjamin Mkapa, mahala ambako tunaufanya mkutano huu wa kwanza wa kihistoria nchini kwetu hapa. Huu mchezo utapigwa majira ya saa 10 kamili jioni. Saa 10 kamili jioni Young Africans inshallah siku ya Jumapili tutashuka hapa kwa Lupaso kuipeperusha bendera ya Tanzania dhidi ya Usma. Nafikiri kwa wenye viingilio tumemaliza. Aha. Sasa tunakuja kwenye slogan, kauli mbiu. Na waambia ukweli kabisa, katika mechi tumepata shida kutafuta kauli mbiu ni mchezo huu. Tumepata shida kwanza, excitement ya watu ilikuwa juu sana. Kila mtu anazungumza la kwake, ile excitement ya finali, kila mtu amezungumza la kwake. Na mimi wa kipekee kabisa nikatumia mtandao wangu wa Instagram. Sasa tutengeneze ile fans engagement, tushirikishe na mashabiki wetu. Hii pengine itakuwa historia kwa shabiki wa Young Africans, mwanachama wetu au Mtanzania, akatoa kauli mbiu ya kutupeleka kwenye hatua ya fainali. Tukatoa hiyo fursa kwa wanachama wetu, bwana sasa semeni. Pale zilikuja kauli mbiu zaidi ya 6,000 vice. Zaidi ya 6,000 watu wapendekeza slogan. Lakini uongozi wa kutana ukapitia Na tukasema kwa sababu ya upekee wa mchezo huu, na huu ni mchezo ambao unamuhusisha mchezaji kuandika historia yake, kwa maana ya kuingia kwenye vitabu va kihistoria vya kuutoa ubingwa wa CAF Confederation. Tunao wachezaji wengi kwenye squad yetu hawajawahi kubeba ubingwa wa Afrika. Lakini pia inahusisha viongozi wa Young Africans. Hii klabu ina miaka zaidi ya 80. Huu ndio mwaka wa kwanza tumefika fainali ya kombe la Afrika. Viongozi wetu wana hamu majina yao yaingie kwenye rekodi, wabaki na hizi medali kwa muda mrefu. Lakini pia mashabiki wetu, leo wakati nakuja nimekutana na mzee mmoja amenisimamisha, akaniambia, kijana wangu, kama utapata tiketi yoyote, mimi sina uwezo wa kupata hii tiketi. Kama unapata tiketi uwezo wowote, nisaidie nije nione. Ni mzee kuliko umri wake sana, anaelekea huko. Maana yake ni kwamba katika umri wake wote huu ambao ameishi duniani akiisupport Yanga, hakuwahi kupata bahati ya kushuhudia fainali ya Afrika kwa macho yake akiitazama. Kwa sababu nafahamu viingilio, nikaingia mfukoni nikampa. Pia mzee viingilio, tangaza viingilio leo hii, kanunue tiketi uje ushuhudie na wewe. Maana yake ni kwamba mashabiki wa Yanga pia wanataka kuwa sehemu ya historia hii. Taifa yote la Tanzania pia linataka kuwa sehemu ya historia. Hakujawahi kutokea timu ya Tanzania ikachukua ubingwa wa Afrika. Tumekaribia Young Africans. Mara ya mwisho timu ya Tanzania kukaribia ni mwaka 1993. Ukipiga hesabu hapo ni miaka 30 imepita. Ina maana taifa letu limesubiri kwa miaka 30 kupata timu nyingine inayokwenda fainali kutafuta kombe la Afrika. Ni muda mrefu. Maana yake mahesabu hapo shekhe, kwa sisi tuliokuwa humu ndani ambao wamezidi miaka 30 wachache sana. Wengine sio tulikuwa tujazaliwa labda. Kwa hiyo kuna watu wamesubiri miaka 30 kuona fainali nyingine ikichezwa kwenye ardhi ya Tanzania. Taifa letu pia limesubiri sana kushuhudia mchezo wa fainali na kuona timu ikichukua ubingwa. Lakini sasa sio tu Vice Tanzania. Ndugu zetu wa Kenya, Burundi, Uganda, wao pia wanatuambia bwana, hii Afrika Mashariki hii nyie ndio watetezi wetu. Na tukajitumua tumua, lakini fainali pale panakuwa pagumu kubeba ubingwa. Maana yake hii mechi dhidi ya timu kutoka kaskazini mwa Afrika, kutoka Algeria, kuna watu wanaamini hii mechi itakuwa ngumu, kwa sababu mara nyingi timu za kaskazini ndio zina dominate michuano ya Afrika. Sasa tukasema kwa nini iwe wao peke yao? Kwa nini isiwe sisi? Yaani kwa nini isiwe sisi safari hii Young Africans, Tanzania na Afrika Mashariki tukabeba ubingwa wa Afrika hapa ukabakia? Kwa hiyo kauli mbiu tuliokuja nao ni why not us? Kwa nini sio sisi? Sisi Yanga, sisi wa Tanzania na sisi wana Afrika Mashariki. Kwa nini sio sisi? Opportunity imekuja karibu kabisa. Kwa nini sio sisi? Tutawaambia kina Kibwana, tutawaambia kina Dickson Job, kwa nini sio nyie? Yaani kwa nini tusubiri miaka mingine mingi mbele? Kwa nini isiwe nyie? Si ndio bwana? Tutamwambia pia na viongozi wetu, mmeingia toka mmeenda madarakani, mmefanya kazi nzuri, timu imekwenda hatua ya fainali. Kwa nini msiwe nyie mnaokwenda kuandika historia ya kuleta ubingwa wa Afrika kwenye klabu yetu ya Young Africans? Kwa nini asiwe rais wetu akawa rais wa kwanza kuupata ubingwa wa Afrika hapa kwenye ardhi yetu? Kwa nini? Kwa hiyo tujibue swali hilo, tukasema hii inatosha kabisa kuwa kauli mbiu yetu kuelekea kwenye mchezo dhidi ya USMA. Why not us? Kwa nini sio sisi? Sasa ukishajiuliza hivyo, chi unamalizia pale. Tunakutana wapi? Kwa Mkapa. Yaani mahala pa wewe kumaliza shauku yako, hamu yako ni hapa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo why not us? Tukutane wapi? Benjamin Mkapa. Hapa ndiko mahala ambako shauku yetu, maswali yetu yatakwenda kujibiwa siku ya Jumapili saa 10 jioni.
Hapa ndiko mahala ambako wachezaji wetu wakwenda kuandika historia zao. Na guys, tuwe wa kweli. Sisi Young Africans tuko proud mno na performance ya timu yetu kwenye viwanja vya ugenini. Lakini ukweli unabakia pale pale. Lazima ufanye kazi kubwa kwenye uwanja wako wa nyumbani. Yaani hii rekodi tunajivunia nayo. Lakini sio rekodi ambayo tunasema eti tufanye vibaya nyumbani tutashinda ugenini. Haiwezi kuja kila siku ikawa hivyo. Lazima kama Watanzania tubebane, twende Benjamin Mkapa hapa siku ya Jumapili, wote tujae hapa. Hii timu iweke historia. Na hiyo historia inaanza kwa kushinda mchezo wa nyumbani. Juzi mmeona Vice Mamelodi. Sikafanya vizuri away kule, kapata suluhu. Tena suluhu yenyewe wako pungufu. Kaja kafia kwake. Maana yake usipotumia vizuri uwanja wa nyumbani, possibility za wewe kutoboa ni ndogo mno. Hata hii Yanga mnaiona hii, percentage zake za mechi za nyumbani sasa hivi tunafanya vizuri pia. Kwenye group zetu tumeshinda zote nyumbani, zote tumeshinda. Zote tulishinda. Zote. Robo kapata suluhu ule bwana, huyu Msauzi ukamkanda hapa. Ndio maana hata ratio ukitafuta si kushinda nyumbani pia tunafanya vizuri. Sasa huu ndio mchezo wa kilele ambao tunahitajika sisi wote tuje. Hili swali ambalo watu wengi wanajiuliza, tuje tulijibu sisi Young Africa, tuje tulijibu sisi wa Tanzania. Ubingwa wa Afrika ubakie kwenye ardhi hii. Tukiwa tunazungumza utawala wa nchi za kaskazini mwa Afrika kwenye mpira wa Afrika, ifike mahali tuwaambie hey, kuna Yanga. Jamani, kuna Tanzania ilishawahi kuchukua ubingwa mbele yenu. Na hili linawezekana kabisa tukiwa wamoja. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania ambao mnatufuatilia sasa hivi mubashara kupitia Azam TV na Yanga TV, slogan yetu Young Africans ni why not us, tukutane Benjamin Mkapa.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Siyo hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.